Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema Simba kwa sasa hivi wameshaanza kubadilika toka wampate mwalimu Benchika. Nadhani Simba sasa hivi imeshaanza kumove kidogo, imeshaanza kusogea na kupiga hatua. Sasa nadhani itakuwa ni mechi moja nzuri sana, manake na bahati nzuri mwalimu, ujue Simba wameleta mwalimu mwenye CV moja kubwa sana. Kwa maana hiyo atataka na yeye kutengeneza na kuendeleza CV yake iwe juu zaidi, yani kama ilivyokuwa.
Lakini mchezo wenyewe na utizamaji na pengine Simba waingiaje?
Kwanza kabisa Simba wanatakiwa waingie kwa tahadhari hali ya juu sana. Maanake ukija kaangalia ujue Simba mimi kwa jinsi ninavyoziona au timu za Tanzania kwa ujumla zinapocheza nyumbani zinakuwa zinacheza kwa pressure kubwa sana, tofauti wanapocheza nje. Yani nje huwa wanacheza vizuri sana. Sasa nadhani katika mechi ya leo kwa kuwa timu inahitaji alama tatu, nadhani Simba wanatakiwa waingie kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Lakini yote kwa yote ukiangalia kwa asilimia kubwa Simba kama wakitulia na umakini ukiwepo, kuna uwezekano mkubwa wakapata alama tatu yani.
Ukiwatizama wale Wydad wenyewe wapo bora maeneo gani? Labda katika maeneo haya wanawatisha Simba, pengine wanaweza wakawaadhibu nyumbani.
Kwa jinsi nilivyoangalia wale jamaa kwa msimu huu kidogo sio wazuri sana, sio Wydad wale tuliokishawazoea. Zaidi pale katikati nadhani wanakuwa wana watu wao ambao wana uwezo wa kudominate mpira na kuutawala mpira. Sasa nadhani kitu kikubwa Simba wanatakiwa pale katikati wajaribu kuwadhibiti jamaa, yani wasiwe na utulivu wa kuichezesha timu na kuchezea timu na kuwachezesha washambuliaji wao. Wakiwawini pale katikati, nadhani Simba kuna uwezekano mkubwa wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Simba kwa sasa kinazungumzwa kama striker yao imekuwa haina makali tena. Unavyotizama jicho la kiuchambuzi Bwana Bakari Malima Jembe Ulaya, Simba hawa wafanyeje? Kwa sababu striker yao kama vile inalegalega kina Jean Baleke.
Hapana, ujue nadhani kipindi cha nyuma unaweza ukasema striker wao walikuwa kidogo kama wanalegalega, lakini ukija kaangalia katika hizi mechi zilizokwisha hivi karibuni, Simba unaweza kaangalia pale mbele sasa hivi wameanza kubadilika, wakina Baleke, hata John Bocco ukija kaangalia ameshaanza kubadilika, sio John Bocco yule tuliokuwa tunamjua kwenye mechi za mwanzo mwanzo za Premier. Sasa naweza nikasema mwalimu Benchika kuna kitu amekuja kukiongeza katika safu ya ushambuliaji na wachezaji wa Simba kwa ujumla.
Vipi Chama aanze leo?
Ukija kaangalia ujue Chama kwa upande wangu mimi Chama ameshafanya kila kitu yani kwa upande wa Simba Sports. Lakini ujue kutokana na watu jinsi wanavyohitaji alama tatu za muhimu, Chama sasa hivi hawezi kukuofa kwa dakika 90. Chama anaweza akakuofa kwa dakika 25 30. Na ukija kaangalia hii mechi ni mechi ya pressure, watu wanataka matokeo. Nadhani Chama akianzia sabu kwa baadaye anaweza akaja akaongeza nguvu katika dakika 20 za mwisho au 25. Kwa sasa hivi Chama hawezi kukupa kile kitu unachokihitaji kwa dakika 90.
Lakini Chama huyu ndio ambaye ameiwezesha Simba kupata ushindi dhidi ya Power Dynamo kule nchini Zambia Ndola.
Naweza nikasema ujue kwa sasa hivi ujue tunatakiwa tusiende kwa kukariri yani. Ndio maana hata miaka ya hivi karibuni Simba walikuwa wanakwenda na kimvuli cha Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi anaweza kaondoka, lakini watu wakasema bado tumrudishe yani. Ndio maana nimesema Chama ameshafanya kila kitu yani kinachohitajika Simba Sport Club. Lakini kwa sasa hivi ukitaka kwenye haya mashindano ya Champion League umuvu mtu kama Chama aweze akakupa kile kitu unachokihitaji kwa dakika 90. Kwa dakika 25 30 anaweza akakupa kile kitu yani. Sasa naweza nikasema ujue wakati mwingine wakati usishindane na wakati yani. Wakati ni ukuta yani. Chama kwa sasa hivi spidi yake imepungua yani. Kwenye humu ndani kwenye NBC Premier anaweza akakupa kitu, lakini sasa unapoenda kukutana na wachezaji bora, quality ya wachezaji bora, kwa sasa hivi Chama hawezi kukupa kile kitu unachokihitaji.
Kwa hiyo mwisho kabisa tukitizama Simba na Wydad, unawapa asilimia ngapi Simba ya ushindi ama Wydad kupata ushindi?
Hii mechi naweza nikasema Simba naweza nikawapa 60% kama wakiwa makini wakawa watulivu, kuna 60% wakaondoka na ushindi, lakini kama wakicheza kwa pressure ya watazamaji pasipokuwa na utulivu, ngoma hii inaweza kaenda draw. Lakini kwa asilimia Simba naweza nikawapa 60%, Wydad nikawapa 40%.
Bwana, pale mbele pale Simba ianze vipi? Kwamba ianze na Jean Baleke ama ianze na Moses Phiri ama Simba ianze na John Bocco ambaye kwa sasa umemtaja kama vile ameanza kuchipukia tena mpya?
Kwangu mimi ujue mechi ya nyumbani huwa napenda sana yani kusimamisha mastreka wawili yani. Sasa nadhani mwalimu sasa kwenye viwanja vya mazoezi anaweza akawa ameangalia ni striker gani ambao anaweza akamfaa, lakini Jean Baleke nadhani si mchezaji wa kuanzia nje yani. Mimi ukiniambia katika striker ambaye anahitajika kuanza, Baleke itakuwa kwangu ni chaguo la kwanza. Sasa hapo mwalimu itabidi aangalie sasa utimamu wa John Bocco na Phiri, lakini yote kwa yote mechi ya nyumbani naweza nikasema mwalimu inatakiwa asimamishe mastreka wawili, maanake ni mechi ambayo inahitajika kupata matokeo yani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.